Karibu shemeji. Baby karibu.
Asante.
Usijali.
Nimefurahi kuwaona lakini hatukutegemea. Lakini baba yupo, mama yupo. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Lete nini chochote cha kunywa? Juisi au
Shemi, hapana, asante.
Hamna bwana. Hamna bwana shemu, lazima upate chochote.
Ah, usijali, nitanywa siku nyingine.
Hamna baby, hamna. Si uliniambia mwenyewe mtu akienda kwa watu lazima anywe chochote. Eh? Baby hamna, mimi nawaletea juisi.
Shemeji, unajua hapa ndo kwanza tumekuja mara ya kwanza ukweni.
Hamna bwana. Basi mimi naomba, mimi kama mimi naomba niwaletee.
Ah, kwa hiyo umeamua tuandalie, sio?
Eh.
Tuandalie bia.
Wewe acha ujinga. Hapa ukweni ndo kwanza tunakuja kujitambulisha leo. Bwana nani Shemi? Achana na wewe, achana na kinywaji.
Wewe unataka utuandalie nini?
Juisi au juisi, juisi.
Unajua ninachokipenda, sio mpaka niongee ongee.
Eh.
Labda huyu, labda huyu.
Najua. Karibu shemeji.
Haya, asante.
Ah, basi ngoja nimuite mama.
Haya.
Haya.
Unaniuzi wewe, unaniuzi. Unaniuzi.
Baby kwa nini?
Shemu, sasa unaondokaje hata hujatoa hata kabaraka fulani hata cha kisi kwa jamaa hapo ndo unatoka.
Na nakuja. Nakuja baby.
Poa. Mwanangu unapendwa.
Yeah. Kumteka mtoto wa kike ni kazi nyepesi ambayo kidogo tu, yani unasiaga ile dunia kiganjani. Sasa huyu amekaa hapa kwenye kiganja.
Kwenye kiganja. Da.
Na nikwambie kwanza, ukiachia mbali shape yake, sawa, kwa sababu kuna aina nne za shape, sawa. Kuna English figure, sawa, kuna French figure, kuna chuga figure na kuna four figure.
Ndio. Ndio. Na Chinese haipo.
Chinese tushaitoa.
Ah, Chinese mboga ndio, sio figa.
Yeah. Sasa huyu mtoto yuko kwenye figa ambayo haimo kwenye haya mafiga.
Ah, okay, huyu kwenye mafiga sasa yale ya kupikia nani yale sufuria au chungu.
Exactly. Na kumbe unanipata.
Ndio.
Na nikwambie tu mimi nina malengo naye kwa sababu kwao kuna vitu.
Ah, ndio maana nikakwambia target yako uliyoiweka ikikaa sawa ukafanya kila kitu pale, hapa unapiga hela, mtoto kashakuelewa huyu.
Yaani kiufupi tu mimi huyu mimi namudu.
Naona.
Watoto wa kike huwa gana.
Mdogo wake, mdogo wake.
Ah, ndo kadogo kake aka.
Wewe dogo. Ah, dogo unapita uja kutusalimia, hebu njoo hapa. Adabu ya wapi hiyo wewe unatupita utusalimii mtoto?
Simama hapo kwanza. Nizamu ni kusalimia wakubwa. Hivyo unafundishwaje kwenu? Haka ndo umesema kadogo kake?
Ndio nakwambia, yani huyu anaonekana, si unaona kama anaanza kufanana fanana.
We, heshima ya mtoto siku zote ni nidhamu. Sawa? Jifunze nidhamu. We utakuwa mtoto mzuri. Sawa baba? Tototo.
Umesikia we nani?
Hapo kuchu.
Master.
Naam.
Umesikia? Afu hizi shule za private hizi usikute zinakuja kuharibu watoto. Haiwezekani mtoto aache nywele afugwe nywele namna hii. Huyu atakuwa anasoma private.
Na hivi ni vile viburi vinavyotokea kwenye familia, familia ikiwa ina hela ndio hivi.
Si ndio?
Yaani mimi vitoto vya hivi huwa napiga. Sijui nikapiga haka.
Ah, achana naye. Nisikilize mimi, nisikilize. Unajua huyu ni mtoto, haelewi kitu. Umesikia? Ukikipiga hichi kitoto utakuwa umeharibu dili. Kumbuka wewe hapa upo kimaslahi. Umetarget hela. Sawa? Kwa sababu yule ni dada yake na huyu mtoto ujue. Kwa hiyo ukimpiga huyu mtoto, baba yao akitokea akaona umempiga mwanae, ina maana hutooa mwanamke na biashara yako ya kupata hiyo hela itaishia hapo. Nakumbuka huyu ni mwanamke wako wa pili, unataka kumuoa kama mke wa pili na hawajui chochote. Umeona bana? Kwa sababu wewe umepiga maslahi kwamba ukishamuoa huyu demu utapata ulisi kwao, utapata hela. Sawa?
Hapo mimi nimekupa.
Yaani mimi ninachokushauri ndugu yangu, ukipenda boga, penda na ua lake.
Mimi nikwambie tu ukweli. Kupenda boga na ua ni sawa. Ila kwa hili acha nipende ua tu. Ili boga acha libaki. Mimi uzuri wewe ni mshauri wangu wa kimasuala ya uchumi. Na kukubali sana ukiachia mbali kwamba wewe ni rafiki yangu, ni mshenga wangu, lakini kwenye masuala ya uchumi unakuwa ukinishauri naona vitu. Kwa sasa hivi hapa kwenye huu ushauri ambao unanipa huu, naona kabisa napewa ulisi ukweni. Sio, unanielewa? Kwa hiyo huu ulisi wa ukweni mimi siwezi kukubali ni uache kwa sababu ya ukapiga haka. Sawa? Lazima nifuate misingi yako. Baba, baba, nidhamu ndo kitu bora.
Toto.
Sawa, sawa toto. Sawa toto.
Kashuka.
Njoo baba, ubembelezweje wewe? Si utulie hapa wewe.
Tulie.
Headmaster, mwache bana, mwache mtoto hawataki bana, mtoto wa watu. Kitoto nishakwambia ni kijeuri, kinaonekana kabisa kijeuri hichi. Toka kimekuja hapa tumekisemesha, tumekilazimisha kitusalimie, kimekataa kutusalimia. Unakibembeleza nini? Achana nacho bana. Hapa umekuja kwa ajili ya dada yake. Unaoa ili upate hela kupitia kwao. Yaani upate ulisi kupitia kwao.
Bila ushauri wa huyu ningekunyonga nyonga wewe katoto wewe. Unajua haka ni karefu, sema kiburi ndio kinasababisha kanakuwa kafupi haka.
Mama.
Bajeki. Kumbe ulikuwepo muda mrefu.
Haka katoto ndio kanaitwa baba. Hey, mna majina ya ajabu.
Majina ya ukoo hayo.
Itakuwa kama Brazil kuna jamaa anaitwa kaka. Kumbe huku kuna baba.
Na nani Uganda alikuwepo mtu anaitwa dada.
Ndio.
Kwa hiyo huyu baba.
Wewe Asma wewe.
Eh?
Hujawatambulisha wageni kwa baba?
Kipindi anakuja baba alikuwa hajafika bado.
Aya, karibuni.
Baba huyu.
Baba.
Baba yangu.
Shikamoo baba.
Shikamoo, shikamoo baba. Ah. Baba.
Kwa hiyo Asma, wageni wako hawa.
Huyu hapa ndo mchumba wangu, huyu ni rafiki yake.
Kwa hiyo huyu ndo uliokuwa unafurahi unaniambia kwamba baba, nimepata mchumba, nimepata mchumba, nataka niwe na familia yangu.
Ndo ya.
Kwa hiyo ndo mmepanga kwamba mje muoane, alafu mtake urithi kwamba mtaniua mimi au
Baba kukuua. Kukuua na nini sasa?
basi tuachane huko. Kwa hiyo wewe na kusoma kwako kote na uzuri wako wote mwanangu, unaenda kuwa mke wa pili.
Ha?
Mke wa pili?
Mke wa pili kivipi?
Kivipi baba? Mimi mchumba wake, yaani mimi huyu ndo mchumba wangu.
Mwanangu, hiki kichwa kina mambo mengi. Nimekuja hapa hivi nimejidai mjinga kabisa. Yaani mimi nahisi ni kama kuna kitu fulani hivi naweza nikasense na mimi nikawa kimya, yaani nikawa mpumbavu fulani hivi ili nipate mambo. Hao wageni wako hao unaowaona hao, yote hayo ndio nimepata huko. Kwa hiyo mrithi wa mali ni huyu unayesema ni mme wako, na huyu sijui ndo mshenga sijui ndo nani, na huo shenga sijui hata amesomea wapi.
He.
Mimi kwanza tu nilivyowaona kwamba eti ni washenga wamekuja na ndala. Hivi Asma mwanangu, vitu vingine kuhusu kutafuta mchumba pia unatakiwa usomee.
Baba.
Vitu vingine si vya kutumia tu akili mwanangu.
Baba nisamee mimi lakini
Yaani wamenibeba eti
mama. Baba amekubeba?
wamenipakata,
Ah, mmempakata baba jamani huyu. Mmempakata baba kisa. Mmempakata baba.
We Asma. Unajua kunitia aibu nyumbani?
Baba, mama ni wasta.
Nilikuzaa uje uniletee vitu vya ajabu hapa nyumbani?
Mmempaka bora mngepa kingine, mmempakata baba.
wameniambia sina maadili, sijui nasoma shule za international, wamekejeli.
Na basi baba basi ameisha. Nisamee mimi.
Sio ya maisha. Yaani wewe unaenda kwenye lishimo. Tena sio shimo tu, bora shimo utakaa huko utaomba watu wakutoe, ni kwenye chemba lililojaa matakataka. Hili jambo nataka siku nyingine likawe fundisho kwa watu wengine wote. Nidhamu ikabaki kuwa nidhamu sehemu yoyote. Unapoenda sehemu ya ugenini au wapi, nidhamu iwepo. Mke wangu
Yes baba.
Asma, samahani kwa maamuzi naenda kuyatoa hapa. Naomba pita kule, funga mageti yote, alafu fungulia mbwa.
Ah, tusamehe.